Na binti humu ndani ana bilioni 4, binti mdogo wa miaka 26 yupo humu ndani ya kanisa, katulia tu, hata huwezi kuamini kama ana bilioni 4, binti mdogo.
Na katulia
Mwezi wa 4 tulifanya kafara ya kuchinja hapa tarehe 19 mwezi wa 4, sisahau. Mkenya mmoja karudi Kenya kapata bilioni 2 za Kenya baada ya kafara.
baada ya kafara bilioni 2
Bilioni 2, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, za Kenya.
za Kenya hizo
Anachimba madini Kenya, kapata mzigo, kapata bilioni 2 za Kenya. Na mwanangu yuko Geita anachimba madini, karudi Geita kapata bilioni 1.7, ndio kanunulia ile gari mpya pale.
Range.
Ah, hiyo range si ya waifu.
Okay,
Hiyo range ya waifu. Iko nyingine pale Land Cruiser milioni 250.
kakununulia hiyo
Sijamuomba, yeye mwenyewe shukrani, kwa sababu kachimba madini miaka 15.
ni shukrani.
Miaka 15 hajapata chochote. Leo anakuja kwangu, nampa maelekezo, tufanye kafara utajirike. Ninao uwezo mimi wa kufanya ukatajirika. Anaambia baba, mimi nakuamini. Nikamfanyia ninayoweza kumfanyia kwa elimu nilionayo. Karudi Geita kapata mzigo, kwa nini asimnunulie baba yake gari?
Milioni 200.
Sijamuomba, yeye mwenyewe kanunua. Mwingine kaja naye hivyo hivyo kutoka Arusha Mererani. Nimeshawafanyia vijana zaidi ya 40 ambao yani naweza nikakupa majina yao na evidence, au nikawaita wanangu, hebu njooni mni protect baba yenu.
Sawa.
PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Naona kabisa unavyoendesha huduma yako, lakini komenti nyingi kwamba Prophet IPM wewe ni mpigaji, lakini pia kwamba Prophet IPM wewe ni mtumishi wa uongo, nabii wa uongo. Hii ina ukweli kiasi gani? Natamani kupata ufafanuzi kutoka kwako kwamba Prophet IPM wewe ni mpigaji. Comment ni nyingi sana, mtumishi wa Mungu.
Uzuri wangu mimi siwezi kujitetea kwa watu wanaonichukia. Hatuko duniani kujitetea kwa watu ambao wamekata rufaa ya kutuchukia. Kuna watu wamekata rufaa ya kutuchukia katika mioyo yao. Hatuwezi kupata muda wa kujitetea kwao. Kuna watu, ndugu mwandishi wa habari, mioyo yao ilishageuka kutuona sisi ni maadui, na hakuna wa kuigeuza hiyo mioyo, na Mungu ameruhusu kuiacha mioyo yao hivyo hivyo igeuke kutuona sisi maadui. Hakuna namna. Unapokuwa kiongozi lazima ukubaliane na hivi vitu. Huwezi kupendwa na watu wote. Mi kuna watu wananifuata kutoka mbali sana.
Okay.
Watu wanatoka Marekani, watu wanatoka Canada, Australia, Finland, Poland. Watu wanatoka duniani, huwezi kuamini. Wanapanda ndege, watu wanatumia gharama milioni 20, 15, milioni 7. Nauli kutoka Marekani ni hela nyingi. Kwenda na kurudi, kukaa kwenye hoteli, wengine wanataka kukaa 5 star. Sijua tena kwa ajili ya security, wengine wanataka hawapendi maisha, wanataka hivyo.
Yeah.
Ni gharama. Mtu anakuja na mke wake, mdogo wake, watu 7, ni zaidi ya milioni 21 kwa ajili ya kuniona IPM hivi na kuzungumza na mimi.
Yeah.
Lakini inawezekana kuna jirani yangu tu hapo nyuma ya mtaa, napita na niona wapigaji tu hao, ndo kama hawa sasa.
Jirani huyo.
Hivyo. Wengine kwenye mtandao ananiona IPM, ana uwezo, anayo access ya kusema natoka Mwanza na namfuata IPM. Huyu jamaa ana kitu anaweza akanisaidia. Natoka Ngara namfuata IPM. Huyu jamaa natoka Arusha na lakini watu wanakuja na wako wengine wanasema bwana siwezi kwenda midaa bwana, mpigaji tu. Ni kama ndio wale wale. Mimi hiyo haiwezi kunikatisha tamaa. Mimi nimesaidia vijana wengi sana katika hii Afrika, Tanzania na nje ya Tanzania. Mwezi wa 4 tulifanya kafara ya kuchinja hapa tarehe 19 mwezi wa 4, sisahau. Mkenya mmoja karudi Kenya kapata bilioni 2 za Kenya baada ya kafara.
Baada ya kafara bilioni 2
Bilioni 2, Na hapa kwa Mwenyezi Mungu, za Kenya.
Za Kenya hizo.
Anachimba madini Kenya. Kapata mzigo, kapata bilioni 2 za Kenya. Na mwanangu yuko Geita anachimba madini. Karudi Geita kapata bilioni 1.7. Ndio kanunulia ile gari mpya pale.
Range.
Hiyo range si ya waifu.
Okay.
Hiyo range ya waifu. Iko nyingine pale Land Cruiser. Milioni 250.
Kakununulia. Hiyo
Sijamuomba, yeye mwenyewe.
ni shukrani.
Shukrani kwa sababu kachimba madini miaka 15. Miaka 15. Hajapata chochote. Leo anakuja kwangu nampa maelekezo tufanye kafara utajirike. Ninao uwezo mimi wa kufanya ukatajirika. Anaambia baba mimi nakuamini. Nikamfanyia ninayoweza kumfanyia kwa elimu nilionayo. Karudi Geita kapata mzigo, kwa nini asimnunulie baba yake gari?
Milioni 200.
Sijamuomba, yeye mwenyewe kanunua. Mwingine kaja naye hivyo hivyo kutoka Arusha Mererani. Nimeshawafanyia vijana zaidi ya 40 ambao yani naweza nikakupa majina yao na evidence, au nikawaita wanangu, hebu njooni mniprotect baba yenu.
Sawa sawa.
Kuna watu kwenye jamii huko wanasema maneno yangu ya uongo, hebu njooni mniprotect. Wengine nao humu kanisani na binti humu ndani ana bilioni 4, binti mdogo wa miaka 26 yupo humu ndani ya kanisa, katulia tu, hata huwezi kuamini kama ana bilioni 4, binti mdogo.
Na katulia.
Kwa nini? Kwa sababu mi sio mtu wa maneno kaka, mi ni mtu wa matendo. Siwezi kukaa kwenye media nikaanza kuonesha hela, huo utoto. Bakhresa hawezi kuonesha hela, jamani mimi ni Bakhresa hela hizi, au Mo Dewji au Saidi Rugumi akakae, jamani hela hizi oneni. Hapana, maisha ni siri, asiyefanya kazi asile. Maisha yanaongozwa kwa sheria na kanuni. Kwa hiyo watu wakiniponda, wako wanaonielewa, wako wanaoniamini, na nawafanyia watu kazi na wanafanikiwa. Wako watu nimewafanyia kazi wamepanda vyeo, wako watu nimewafanyia kazi biashara zao ziko juu. Na mabinti 6 mimi wanakwenda China, wako Kariakoo pale 6, mpaka nimewapa jina namba 6.
Namba 6.
Japo sasa wataidefine wanavyojua wao wengine. Sasa wako 6, nimewafanyia kazi wote.
Okay.
Nimekuja hapa nikawapiga kafara, nikatoka hapa nikaenda kuwapiga kafara ya bahari, nikawapa kiumbe, nikawapa nguvu. Ai, kiumbe malaika.
Kiumbe gani uliwapa? Okay. Maana hapo lazima wajiulize kiumbe gani.
Ndugu mwandishi wa habari, acha uoga. Jipange uje upewe nguvu tarehe 28 mwezi huu wa 6 2025. Mimi nataka matokeo, sitaki porojo.
Okay.
Kumbukumbu la Torati 8:18 nasema kwa maana yeye ndiye awapae nguvu ya kuupata utajiri. Kwa hiyo mtu akisema mimi ni mpigaji, lazima alete evidence nimempiga kwenye nini.
Yeah.
Kwa sababu hata hao wanaotuambia tunakula sadaka zao hawajawahi kuja kanisani.
Anaongea yuko mkoani.
Yaani ana comment pale, mnakula sadaka zetu tu, sijawahi kumuona kanisani. So muumini wangu mimi hawezi kusema mimi nakula sadaka, kwa sababu anajua maisha yangu, mimi sitegemei sadaka. Ndio maana naweza nikatoa sadaka zote zaidi ya milioni 7 nikampa muhitaji. Sababu sadaka zinategemea na siku. Kuna siku sadaka ndogo, kuna siku sadaka nyingi. Lakini wakati ule ambao ni mwisho wa mwezi, mafungu ya 10, mtu wafanya biashara, mtu akiwa mfanya biashara, akifanya biashara akapata faida milioni 100, fungu la 10 milioni 10 hapo. Kama ni milioni 10, fungu la 10 milioni 1. Kama milioni 1, fungu la 10 laki 1. Hasa kwa kanisa hili wako wafanya biashara wengi humu, lakini mimi naamua kusacrifice kuwapa wahitaji kwa sababu najua nguvu ya kumsaidia mtu, lazima mtu afanikiwe.
Wengi sana. Okay. Okay. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba kafara imefanikisha wengi sana.
Yaani imefanya maajabu mazito sana.
Hasa hii kafara mwezi wa 4,
Hasa hii kafara ya mwezi wa 4 na mwezi wa 8 tunafanya kafara nyingine.
mwezi wa 8
Kabla ya mwezi wa 8 kwa tunapiga hii kwanza ya tarehe 28 mwezi wa 6 ya wanaume hii.
ya wanaume hii wapewe nguvu
Wapewe nguvu. Yaani kama wewe ni mwanaume unaangalia hii video, kimbia haraka tena tarehe 27 ndo wafike.
tarehe 27.
Tuonane kwanza, unipe vision yako, unataka kuwa nani? Njoo nipime. Si maandiko anasema zijaribuni hizi roho. Oh, siseme tu muongo muongo. Wewe njoo nipime. Mimi ni mtu wa evidence. Kaka yetu anasema efficiency. Si ndio? Mimi ni mtu wa efficiency. Njoo nipime, njoo test my spirit.
Tarehe 28, Ibada ya wanaume.
28. Saa 2 asubuhi hapa. Na wavae nguo nyeusi. Usije na nguo yako ya njano hapa.
Black.
Black, suti black. Una suti basi vaa shati jeusi.
Okay. Ibada ya kishindo hiyo.
Hiyo sio mchezo ndugu mwandishi wa habari.
Okay. Kutakuwa kuna maajabu gani makubwa hasa?
Maajabu sasa haya hayawezi kuzungumzika hapa. Kwa sababu utajiri ni siri. Ndugu mwandishi wa habari wewe. Mchokorozi sana. Mafanikio ni siri kaka.
PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?